Naitwa Jackson Maenge, ni mkurugenzi wa shirika la CRESD, kwa kirefu ni Creativity for Rural Empowerment and Sustainable Development. CRESD ni shirika la maendeleo, ni NGO na inafanya shughuli zake kwa mkoa wa Morogoro, lakini pia na mikoa mingine, ingawa kwa sasa tumeanza mkoa wa Morogoro kwenye wilaya zake. Na shirika la CRESD lengo lake kubwa ni kujenga jamii jumuishi na endelevu ambayo inaweza kujipatia maendeleo kupitia fursa zilizoko kwenye maeneo yao. Na kwa sasa tunatekeleza miradi mbalimbali. Kwa Gairo tuna mradi wa uwajibikaji jamii ambao tunaofanya kwenye sekta ya afya, lakini na hivi sasa tumezindua mradi mwingine mpya ambao unalenga kuwasaidia kina mama wadogo katika ufugaji wa kuku kibiashara ili waweze kujikwamua kwenye maisha kupitia kupata kipato kizuri, lakini pia na ajira. Huu mradi ni mradi muhimu unafadhiliwa na shirika la maendeleo la Uswisi SDC kupitia shirika la Swiss Contact na mradi wa SETI ambao wanautekeleza wenye lengo kubwa la kusaidia vijana katika kujiajiri, lakini pia kupata ujuzi unaoweza kuwafanya wakaajiriwa na wakajiajiri pia. Kwa hiyo ni mradi mzuri ambao tunategemea tutautekeleza kwa miezi 6 na tulikuwa tunauzindua leo. Tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa halmashauri, tunaamini tutafanya vizuri na tutautekeleza vizuri. Changamoto za kina mama wadogo ni nyingi, lakini naweza kuzitaja chache. Moja ni kwamba wengi wanakosa fursa ya mitaji. Kwa hiyo unakuta anaweza kuwa yuko na mtoto, ana jukumu la kulea mtoto wake, lakini hana mtaji ambao unaweza kumsababisha kumsaidia akafanya biashara. Lakini mbili ni ajira, kwa sababu tunafahamu wengi wako vijijini na fursa za ajira ni chache sana. Kwa hiyo mradi huu unakuja kwa ajili ya kuongeza hizo fursa za ajira na kutatua hiyo changamoto ya ajira. Changamoto nyingine ni kipato. Ili uweze kumlea mtoto vizuri unahitaji uwe na kipato cha kutosha. Kwa hiyo mradi unakuja kusaidia sasa kuwapa ujuzi ambao huo ujuzi siku za usoni tunaamini watapata kipato kizuri ambacho kitawasaidia kutatua hiyo changamoto ya kipato pia. Tuna mikakati mingi ya kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Kwanza na muhimu ni kwamba hii miradi huwa tunapenda iwe shirikishi. Kwa hiyo tunawashirikisha wadau wote wa muhimu kwenye utekelezaji wa mradi. Ukiangalia hata kwenye huu mradi tunawashirikisha halmashauri. Tunajua halmashauri ndio wenye watu. Sisi mashirika tunakuja na kuondoka, lakini halmashauri ndio wenye watu. Kwa hiyo wao tunapofanya nao kazi kupitia idara zao kama vile idara ya maendeleo ya jamii, idara ya mifugo, wao watakuwa na hao watu kwa muda wote, na tunaamini kwamba wataweza kuwasimamia vizuri na wataweza kuwa endelevu. Lakini tunaamini kwamba sisi tunaanzisha, lakini halmashauri wanaweza kuchukua kutoka tulipoanzisha na kuendelea mbele. Kwa mfano, halmashauri ina mikopo ya 442 ambayo ni mikopo muhimu sana kwa hawa vijana wadogo. Sisi kama mradi tutatoa mikopo, sio mikopo, tutatoa kianzio cha kufanya biashara, kuku kama 150 kwa kila kikundi, na tutawasaidia kuwahudumia na tutachangia kwenye ujenzi wa mabanda. Lakini tunaamini baada ya kuwa wameshafanya vizuri, baada ya miezi 6, vile vitakavyoonekana vimefanya vizuri sana vitaingia kwenye skimu ya halmashauri ambayo itawasaidia sasa kuendelea kupata mikopo endelevu na kufanya biashara. Kwa hiyo tunaamini mradi utakuwa endelevu kwa sababu tunafanya kazi na wadau ambao ni endelevu. Mdau mwingine ni Silverland, ile training center walionayo, lakini pia Silverland wamekuwa wakifanya kazi na wafugaji wengi na tutaendelea kushirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu na kuendelea kuwasaidia hawa kina mama wadogo.
Kwa majina mimi naitwa Judith Mshigwa. Ninafanya kazi na shirika la CRESD ambalo kwa kirefu ni Creativity for Rural Empowerment and Sustainable Development. Shirika hili liko mkoa wa Morogoro, lakini ofisi zake ziko pale Morogoro mjini, lakini pia tunafanya kazi mikoa mbalimbali kwa nchi ya Tanzania. Na kwa eneo la Gairo tunao huu mradi wa ufugaji wa kuku, na mradi huu unalenga zaidi kina mama wadogo, kwa lugha ya kigeni tunasema ni young mother. Na mradi huu lengo lake kubwa ni kuwafikia hawa kina mama wadogo ili kuwawezesha kujiajiri. Na ufugaji huu unalenga zaidi kufuga kisasa kwa ajili ya kuongeza kipato kwa hawa wamama wadogo. Mama wadogo ni mabinti ambao wamepata watoto kwenye umri wa kati ya miaka 15 mpaka 25.
Na wengi wao ni wale ambao walikuwa ni wanafunzi, lakini basi malengo yao yakawa hayajafikiwa kulingana na changamoto ambayo wameipata hapo katikati au kulingana na kile ambacho wamekutana nacho wakiwa katika kuelekea kutimiza ndoto zao. Mpango mkubwa tulionao ni kuwapatia mtaji, na mtaji huu ambao tutawapatia hawa kina mama wadogo ni mtaji wa vifaranga ambao watakuwa wamepata mafunzo. Mafunzo haya yatawasaidia kufuga kisasa ili kuwawezesha kupata kuku ambao watawauza, na kupitia huu uuzaji wa kuku watakuwa wamejikwamua kiuchumi, watakuwa wamejiajiri lakini pia wamejikwamua kiuchumi.
Baada ya miezi 6 mafunzo haya kuisha, tunaenda kuwa na mradi mkubwa wa ufugaji wa kuku kwenye wilaya yetu ya Gairo, na hasa kwenye hivyo vijiji vinne ambavyo naona baada ya hapo vitatoka mafunzo ambayo yatatoka kutoka watakayopewa hawa young mother, naamini watayasogeza. Nyinyi mtaishia kwenye vijiji vinne ambavyo mmevikusudia, lakini wao watatoa elimu yao pembezoni, wataendelea kuja, wataendelea kupeana elimu kadiri na kadiri. Kwa hiyo tutajikuta asilimia kubwa sasa yale ambayo mmewafidi wao, na wao watakuja kufidi watu wengine, na hii elimu itaendelea kutanuka na ufugaji wa kuku utaendelea kuboreka kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana sana.
Hapa tumepata kitu. Watu wengi tunafuga, naamini wengi tunafuga kuku, lakini kumbe tunaishi nao. Nimeona kwamba ni kweli ni kitu ambacho na sisi kimetugusa moja kwa moja, na kupitia hata mradi huu, maanake hata sisi tunaweza tukatafuta taarifa za kutosha tukafanya vizuri kwetu. Tukifanya vizuri sisi, maanake kuna timu kubwa tena kule nyumbani ambayo itaweza kufaidika. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru sana wenzetu wa CRESD, watu 80 sio wachache. Sisi tunashukuru sana hata kwa nafasi hiyo, na kwa wale kama chachu, maana yake na wale wengine wote wakina mama wa design ile, hata wale wa juu, maana yake wale wana familia zao. Wakishafanya yale, maana mama yake, mjomba na watu wengine watapata hii elimu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, wala sio wachache. Kwa idadi hiyo hiyo sisi tuna uhakika tutatoa ushirikiano wa kutosha, tutasimamia vizuri, kama kutakuwa na resources zozote, tutahakikisha hafi kuku hata mmoja, na wale kuku mia ngapi? 600 watakuwa 600 tena. Tutafanya maajabu na naamini tutapata wengine wa kutosha. Kwa hiyo mimi ni kweli kuna vishughuli vingi, lakini vyote vya msingi. Ndio maana nimekuja na ninalichukulia kwa uzito wake. Kwa hiyo niwaombe tu wageni wote tuwe wasikivu, tusikilize, tuangalie nini kimeletwa na wenzetu, tutoe ushirikiano popote tutakapohitajika, na ofisi ya mkurugenzi itatoa ushirikiano 10% umeisema, na sisi kwa kweli ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tutahakikisha hata hivi vikundi ambavyo vitaenda kusaidiwa na sisi kwa namna yote tutachip in. Tunapotoa mikopo tunahakikisha kwamba kwenye kamati yetu, huyu afisa maendeleo ya jamii, lakini kuna kamati ya miradi ya mikopo. Tukikaa tutauliza, jamani, katika wale wenye kuku tumewabusti kiasi gani? Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunawawezesha, wanakuwa na katiba na vigezo vyote vinavyotakiwa, na tunawapa mikopo kama ambavyo serikali inataka. Kwa hiyo niseme tu nisiwapoteze.